Baba, tunakutukuza, tunakuheshimu e Mfalme.
Asante Yesu.
Kando na wewe hatuna mwingine, ni wewe Mungu zaidi ya miungu yote, na hatutakubali yeyote aitwe Mungu kando na wewe.
Yesu.
Utukuzwe na uinuliwe Jehova juu ya ibada hii.
Ndiyo Yesu.
Baba, wacha mbingu likafunguke na tukaone utukufu wako.
Ndiyo Bwana.
Shuka Baba na ukajidhihirishe, ukatuponye nafsi zetu, ukaponye roho zetu na ukaponye miili zetu, e Bwana, maana tunakutegemea Mtakatifu.
Shuka Yesu. Ndiyo. Ndiyo Bwana. Yesu.
Asante kwa kutuongoza tena mbele ya haya madhabahu, ili Baba tukapate kukuabudu, Baba tukapate kulitukuza jina lako, na tunajua unaenda kutubariki. Asante kwa kila mmoja ambaye amefika, hata na wale walioko manjiani. Baba, wacha Roho wako Mtakatifu akatuhudumie.
Ndio.
Tunapenda kuketi chini kwa ajili ya kulisikiliza neno lako.
Ndio Yesu.
Baba, tunanyenyekea chini ya Roho wako Mtakatifu akapate kunena nasi, akatufundishe e Bwana, ili tukatende mapenzi yako.
Ndio Yesu.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Ndiyo Yesu.
Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amen. Unaweza keti ukimsalimia jirani aliye karibu na wewe, mwambie karibu sana, na usisahau kumwambia ya kwamba Yesu anakupenda. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Haleluya. Jumapili iliyopita nilikuwa ninazungumzia about the power of a family, na kuna vipengele ambavyo sikuvifikia kwa sababu ya muda, na naomba tu ukanipe nafasi nikamalizia ujumbe huu na nitakuwa nimelipa deni. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui shetani ako analenga familia, so ni vizuri we stand and we pray for our families, na Mungu ni mwaminifu, hatatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ya kwamba when the family is broken, the church is broken. Hallelujah. When the family is destroyed, the church is destroyed. Kanisa huanza na familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Before we come together to form a family of Christ, there is a family that kuna familia ambayo tumetoka ndani. Haleluya, ambayo Mungu ameshatutengenezea. Kwa hivyo shetani anajua akilenga familia, akiangusha familia, ameangusha kanisa. Na ndio maana ni vizuri tuelewe na tujue vile tutakavyosimama na tusimamishe familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea familia tunaongelea wazazi pamoja na watoto. Na katika familia tuko na majukumu ya mzazi na majukumu ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. As a parent, then you have a role to play and a child has a role to play. Ndiposa familia ikasimame. Na utapata ya kwamba katika hiyo hali, if one of the member of the family fails, the family will fail. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wa mwanachama wa familia akifeli, familia mzima itafeli. Mtoto akifeli kutekeleza majukumu yake, familia itafeli. Mzazi akifeli kutekeleza majukumu yake, familia itafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu wakati alikuwa anafunza akaambia wanafunzi wake, ufalme kama hauja ukipigana wenyewe kwa wenyewe hauwezi ukasimama. Na ukiangalia katika hayo maandiko ilikuwa ni Mathayo 12:25. Akaendelea akisema ya kwamba na nyumba ambayo imetengana haitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyumba ambayo haielewani haiwezi ikasimama. Kwa hivyo ni vizuri na ni mapenzi ya Mungu ya kwamba wazazi wakaelewane, alafu watoto wakaelewane pamoja na wazazi wao, ndiposa familia ikasimame. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo ni jambo la maana kwetu kama Wakristo kuelewa na tujue ni vipi tutasimama, kwa sababu mara nyingi tunashughulika na mambo mengi na kuna mambo ambayo ni ya kimsingi ambayo hatimaye yanakuja yanatuathiri. Praise the name of the living God. Na it is not the will of God ya kwamba watu wa Mungu wakapitie mateso, wakapitie machungu, wakapitie mahangaiko. That is not the will of God. Sio mapenzi ya Mungu watoto wateseke. Sio mapenzi ya Mungu wazazi wahangaike ama wateseke. That's not the will of God. The will of God is that the family stays together and remains standing so that hiyo familia Mungu akajitukuze katika hiyo familia. Praise the Lord. Ni vizuri ukaelewe that God wants to receive glory from your house. Mungu anataka apate utukufu kutoka katika nyumba yako. Mungu anataka apate utukufu kutoka katika familia yako. Kwa hivyo when you remain standing, when you remain together, you will glorify God. Na ndio maana shetani hafurahi wakati anaona mume na mke wanatembea pamoja, wanaelewana, wanaongea lugha moja, watoto wanaelewana na wazazi wao, wanaongea lugha moja. Satan is never happy kwa sababu anajua here God is going to be glorified. Na kile kitu ambacho shetani huwa anataka kufanya ni kuleta hiyo hali ya aibu, hali ya Mungu kutojitukuza katika wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why it is an important area to look at or tujifunze kama Wakristo na tukaelewe vile tutakavyosimama. Praise the name of the living God. Kwa wale ambao hamuko kuwepo Jumapili iliyopita, kwa haraka haraka tu nitaguzia guzia maeneo fulani ambayo tuliyazungumzia, alafu tutaangalia vipengele karibu viwili ambavyo vilikuwa vimesalia as we wind up, and I will ask you to keep praying, praying for the family. As you pray God to bless you with a job, pray God to keep your family together. As you pray God to give you money, pray God to bless you or to keep your family together. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunatia bidii katika kuomba Mungu nibariki na kazi, nibariki na pesa, nibariki na shamba, but we forget to pray for the family. Hallelujah. Because the family ni maeneo ambayo adui na shetani analenga. Most of the families today, they are not together. They are not agreeing. Mandugu wanachukiana. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, mandugu hawaelewani, hawapatani. Na tukasema ya kwamba sababu kubwa ambayo huwa inafanya familia zinapata shida ya kuweza kusimama ni foundation, msingi. I mentioned about the foundation na nikasema ya kwamba vile tuko namna hii, vile tumekaa hivi, kuna misingi ambayo tuliwekea. Na kama msingi ambao uliwekewa sio msingi wa kiungu, kusimama itakuwa ni vigumu, kuendelea itakuwa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hizi misingi zinaweza zikavunjwa kama uliwekwa kwa msingi ambao sio msingi wa kiungu. Na nasema hivi ni kwa sababu wakati ulikuwa haujaokoka haungeelewa, na hata ungefurahia mambo fulani fulani ambayo yanaendelea katika familia. Lakini wakati umekuja ukaokoka na ukamjua Mungu, sasa umeanza kuona hii sio mzuri. Ndiyo iko kwa familia yetu, but it's not a good thing. Ndiyo iko kwa mandugu zangu na madada zangu, but it's not a good thing. Ina maana kuna ufahamu umeanza kuupata. Na maandiko yanasema ya kwamba watu wa Mungu wanateseka kwa sababu ya kukosa ufahamu. So the moment you start getting understanding about some spiritual issues, then unakuwa katika nafasi nzuri ya kusimama na kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Foundation inaweza ikaharibiwa, foundation inaweza ikatengenezwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuko katika nafasi, it is never too late. We are in a position to transform things and build a new foundation and build our life on a new foundation. Hallelujah. Yeah, misingi na misingi huwa inawekwa na wazazi. Mimi niko na wazazi wangu walionizaa. Niko na mama na niko na baba. Hata baba kama aliaga, lakini kuna msingi waliweka. Nao pia wako na wazazi wao waliowazaa. So unaweza pata ya kwamba kama siko mwangalifu, naweza kuwa maisha yangu nimeyajenga kwa msingi wa babu aliyezaa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ama baba, ama nimejenga kwa msingi wa baba yangu.
Praise the name of the living God. From where I come from, kuoa mwanamke zaidi ya mmoja is not an issue. It is something that brings pleasure. Na ni kitu huwa inaonekana kama ni ishara ya umaarufu. Bwana Yesu asifiwe. That is the foundation. That is the foundation. Lakini wakati nimekuja na nikajua maandiko, nikajua mapenzi ya Mungu ni nini, najaribu kujitoa katika huo msingi. Na wapendwa, msingi huwa unaathiri. Na wakati tunaongelea msingi, hatuongelei msingi ambao unaonekana kwa macho ya kawaida. We are talking about the spiritual foundation. Na spiritual foundation ndio huwa inaathiri watu katika maisha yao. Unapata ukikua na kwa mfano sasa mimi ninatoka katika huo msingi wa polygamy. Nikikuwa na kasoro kidogo na mke wangu, nafikiria kutafuta mke mwingine niongezee haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. You think very quickly to add another wife. And that is where the devil now opens the door for to come in na alete shida katika familia, avunje hiyo familia. Kwa hivyo utapata when you do that, you open the door for the devil to come in na ana destroy familia. Ni familia ngapi zimeharibika because of that polygamy, can I call it polygamistic foundation? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu wa kizungu utanisaidia. Hallelujah. Praise the name of the living God. So this foundation are affecting our lives. So wazazi ndio ambao wanahusika sana katika kuweka misingi. Matendo yetu kama wazazi yatakuwa ni msingi ambao watoto wanaenda kujenga maisha yao kwao. Kama wazazi wamewekwa kwa msingi wa malumbano katika nyumba, ugomvi katika nyumba, kutokuelewana katika nyumba, kelele katika nyumba, believe me, hawa watoto wako hawataishi maisha tofauti na ambayo mnaishi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Yes. Kama wewe ni mvutano, ni kelele, ni kutokuelewana, hallelujah, your children are also going to build on the same same foundation. So sisi wazazi, we participate a lot in building the foundation for our children. Just like the foundation of our parents is affecting our lives today. But the good news is foundation can be destroyed. Foundation can be rebuilt. Unaweza ukaamua hapana, msingi wa familia yetu sio msingi mzuri. Niko ninaenda kutengeneza msingi mzuri kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kizazi changu, kwa sababu wakati nilimkubali Yesu, ya kale nimeachana nayo, sasa natazamia mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na katika kutengeneza msingi tunaangalia masuala ya kidini, ile hali ya Ukristo, vile unavyoelekeza familia yako kanisani na katika masuala ya kiungu. Praise the Lord. Create time and teach your children or your family masuala ya kiungu. Tafuta muda na uwafundishe. Keti chini na Biblia na ukawafundishe. Hapo utakuwa unawawekea msingi wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, today we are so much busy. Tuko na mambo mengi, tuko na shughuli nyingi. But for a Christian, for you to lay a good foundation for your family, create time na ukawaite mkae pamoja na mkashiriki neno la Mungu. Hiyo itafanya hata mtoto kutoka kwa familia yako. Unajua wakati hawa watoto wanatoka kwako wakienda nje, wanakutana na mambo mbalimbali. Utapata mtoto ametoka katika familia ya Mkristo, lakini anafika kule anageuzwa anakuwa Muislamu. Why? Ni kwa sababu the Christian foundation was not that strong. Haikuwa ni msingi thabiti. Kwa hivyo wakati alikutana na mtu mwingine mwenye ako na nguvu sana, akampanda kwa msingi ambao sio msingi wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapata watoto akitoka kwako akienda, utapata amejiunga na dini ama madhehebu ambazo si za kiungu. Wamejiunga hata Illuminati. Why? Because of the foundation. So it is good that you create time And you teach them. You lay a doctrine, a Christian doctrine in your house, ya kwamba watoto wangu watajengwa katika huu msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Yeah, na katika hiyo hali ndio maana unapata Yoshua akasema, "I and my family, I will serve the Lord." Hakusema "I alone", alisema "I and my family, I will serve the Lord." Yaani mimi na nyumba, familia yangu na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Kwa hivyo it is not the will of God that you are a serious Christian and your children are a jokers Christian. A Christian who are not serious. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ni Mkristo umemaanisha, lakini watoto wako ni joka. Ina maana you are not getting time to pull them, to bring them and place them on a strong foundation of Christianity. Praise the name of the living God. So it is our responsibility to make sure that we play a foundation. Na kwa vijana ama kwa watoto ambao mko na wazazi hapa, hamjaanza kuwa wazazi, it is your responsibility to respond and accept the foundation that your parent is putting down for you. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa mtoto ambaye hausikizi mzazi wako, ukikuwa mtoto ambaye hauambiwi kitu, hiyo inamaanisha ya kwamba unajiexpose to the destruction of this world. Hallelujah. Na ndio maana Waswahili wakasema asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na nini? Na ulimwengu. Na wapendwa, ulimwengu unafunza vibaya. Mtu asiye kwambia ulimwengu itakufunza ufurahie. Mafunzo ama masomo unayopata kwa ulimwengu, afadhali ukasikize mzazi wako, maana utapitia hali ambayo sio hali nzuri. Praise the name of the living God. Kwa hivyo, to the children, when it comes to laying of the foundation, accept the guidance and the direction of your parent. Ukiwa na mtu ambaye ako juu yako na huyu mtu anahisi ako responsible kukuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi na utafaulu katika maisha, ni vizuri ukaitikie na ukajibu, because yeye amekuwa hapo kabla wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. So it is very important that we understand that. Kwa hivyo wapendwa, wacha tukawe waangalifu wakati tunaweka msingi, na huu msingi unawekwa na wazazi, na wazazi wakiweka msingi mzuri, watoto waitikie, utapata familia imesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni kukosa lugha ya familia, lack of family language. Na wakati nilikuwa naongelea pale nikapeana mfano wa wale walikuwa wanatengeneza the Tower of Babel. Walisema tutatengeneza mnara uende mpaka mbinguni tuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaongea na wakakubaliana. Wakati walikubaliana, wakaanza kujenga, na walianza kujenga kama mchezo. Mungu akaona hawa naona wanakuja na wanaweza fikisha hii kitu kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakainua mnara na wakajenga. Why? Because they were speaking one language. Na kitu ambacho adui analenga saa hii, hataki watu waelewane katika familia. When you speak this, huyu anaongea hii, huyu akiongea hii, huyu anaongea hii. You will never go anywhere. Hamutawahi enda mahali. So the prayer that you should pray as a family, that God gives you one language to speak in a family. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba huyu mtoto akiongea wanajua anatoka kwa familia ya mtu fulani. Huyu akiongea wanajua anatoka kwa familia ya mtu fulani. Sio wewe unaongea lugha ya Kikristo na mtoto akitoka kule nje anaongea kama mtu mvuta bangi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. There must always be a leader in the home. There must always be a leader katika familia. Praise the name of the living God. Na mkikubaliana kama familia na mkaongee kwa lugha moja, mtaenda mbali. Na ndio maana shetani analeta mgawanyiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume akiongea hii, wewe unaongea hii, hamtaelewana. Utapata watoto pia hawatawasikiza, kwa sababu mtoto anaona mama ndiye ako sawa, anafuata ya mama, na kumbe mama ako wrong, na mtoto anapotea pamoja na mama. Ama mtoto anaona baba ndiye ako sawa, mama hayuko sawa, na kumbe baba ako wrong, baba anapotea pamoja na mtoto.
And that's how the devil is managing to break and destroy families. Bwana Yesu asifiwe sana. So if we are going to stand as a church and pray that God gives us one language in our families, we are going to stand. Na wapendwa, familia ikisimama, kanisa haiwezi ikaanguka. Hallelujah. Haiwezi. Praise the Lord. So may you have a language of the family that when you speak, that is the statement from the family. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata mtoto akitoka katika familia kama hiyo, akienda kule nje, hawezi akahangaika, kwa sababu anajua lugha ambayo imewalea na lugha ambayo imewakuza, na hiyo ndo lugha atashikilia na itamuimarisha hata katika maisha. Na utapata hata yeye akipata ndoa, apate familia, that's the same same thing anaenda kufanya, kwa sababu ameona the benefits ambazo zimetokana na hiyo. Praise the name of the living God. Jambo la tatu ni kile ambacho kinasababisha familia zina collapse ni violence and quarreling, ugomvi na malumbano. Haleluya. Ukiangalia katika Biblia, kitabu cha Methali sura ya 11, kama una Biblia yako tafadhali unaweza fungua pale tukasome.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. The wicked man earns deceptive wages, but he who sows righteous reaps a sure reward.
Hallelujah. Thank you. Mtu mwovu hupata mshahara wa udanganyifu, na apandaye haki ana thawabu ya hakika. Haleluya. Haya, wacha tukaangalie kitabu cha Titus 3:1. Titus 3:1. Katika Kiswahili ni Tito. Nilisema ni vizuri Biblia yako ikujue. Hapo ndio utapata kibarua. Biblia yako ikikujua hautakuwa na shida. Tito 3:1. Maandiko yanasema, wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Nitarudia. Wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa pili haswa ndio nauzingatia. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikuwe wenye ugomvi. And I've come to realize there is a spirit of violence. Bwana Yesu asifiwe. There is a spirit of violence. Na hii spirit ya violence huwa inachochewa na maneno, matamshi. Kuna watu when they got married, wakati walioleka na vile wako sahihi, kuna vile wametengenezwa na ndoa. Katika hiyo ndoa kuna vile wametengenezwa. They were very humble people, walikuwa watu wapole sana, lakini kwa sababu ya mazungumzo ama maneno kutoka kwa mpenzi wake ama partner wake, yakamuumba upya, akakuwa mtu ambaye ni mtu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndiposa familia ikasimame, ndiposa familia isigawanyike, pasiwe na ugomvi, pasiwe na violence, mvurutano, pasiwe na vita. Na vita hivi kuna roho ambayo huwa inasababisha, na hii roho huwa inatibuliwa na maneno ya kwamba Vile unavyoongelesha mchumba ama mpenzi wako, ama niseme mume wako ama mke wako, ndio inaenda kudetermine what is going to happen next. Bwana Yesu asifiwe. How you talk to your spouse is going to determine what is going to happen next. Kuna the spirit of arrogance, roho ambaye akifungua mdomo wa mtu hata ufunga mpaka huyo mtu apate shida. Haleluya. Yaani mtu akianza kuongea anamwaga maneno rrrr, na haya maneno, hakuna maneno hapo ndani ya kujenga, hakuna maneno ya kutia moyo hapo ndani, ni maneno ya kuchokora, ni maneno ya kuamusha roho wa hasira, roho wa vita ainuke na afanye kazi. Kwa hivyo katika mtu huyu anayezungumza kuna roho wa arrogance ambaye amemuingia, na huyu mtu hata nyamaza mpaka kitu kibaya kifanyike. Ndiposa tunaambiwa ni vizuri tuwe waangalifu. Tazama na ukapime ni maneno gani unaongelesha mtu ambaye unakaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano ni yeye amekosa, na amekosa kwa kutenda. Kwa hivyo wewe nawe unaenda kukosa zaidi kwa kuongea. Praise the name of the living God. Na ndiposa utapata mtu ambaye amekukosea anajipata yeye ako sawa kuliko wewe ambaye umekosewa. Kwa sababu gani? Wakati unaanza kuongea, ni maneno gani unayaongea? Familia nyingi zimevunjika, zimesambaratika kwa sababu ya ugomvi, kwa sababu ya malumbano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kuwa mwangalifu na ukapime temperature. Haleluya. Pima joto. Wakati joto inaanza kupanda, tafuta ile kitu inaitwanga Panadol ili joto itulie, alafu utibu magonjwa. Haleluya. Ukimeza Panadol inatuliza temperature. Alafu sasa unatafuta AL inaponya magonjwa, malaria. Praise the name of the living God. Let us not allow our families to break because of violence. Na the moment the spirit of violence inaingia katika familia, hapo ndipo unapata the spirit of death is not far. Roho wa mauti haiko mbali. Na ndio maana kuna watu wameagizwa shoka, wengine wameagizwa mapanga, wengine wameshikiwa visu. Hello. These are the issues we are facing currently. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because of violence. Bwana Yesu asifiwe. So let us not allow. Ukiona ameanza kelele, ameanza kuongea, nyamaza. Ama jipe shughuli, mupe nafasi, kwa sababu kile kinachoongea ndani mwake ikipiga kitoa maneno makali makali, maneno ya matusi, maneno ya kuamsha mambo mengine, ni pepo. Kwa hivyo ukimwondokea, haujapeana nafasi kwa shetani kupata nafasi na kutawala na kuvunja familia. Praise the Lord. Na ndio maana unaona wengine anasemanga wacha niende nikunywe, alafu nikuje nifanye namna gani? Nikwambie. Ndio ujue maneno yenye yanaongelewa yanakuanga na roho nyuma yake. Yaani hii roho ndio ifunguke, nikwambie yangu yote, lazima pombe i-influence that spirit. Na hiyo inakuanga ni mara uharibifu juu ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kanisa, ni vizuri tumakinike na tuwe waangalifu.
Kama wewe ni Mkristo, lazima ukuwe unajua hata jinsi ya kuongea kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako. Hakuna vile utakuja kuombewe ya kwamba ndoa inakupa tatizo na wewe haujui jinsi ya kuongea. Haleluya. Na wakati nilianza nikisema Mungu wakati aliumba hii ndoa, Mungu wakati aliumba familia, alipeana manual ya kuelekeza familia, na manual ni neno la Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. We are going to manage the breaking and separation of families kama tutatii neno la Mungu. Kuna uwezekano wewe unatoka katika damu ya mtu akifungua mdomo hivi, pengine urushe kitu ndani, hautafungwa. Na shetani ni mwongo wapendwa, anatakanga uanze ndio akupatie sasa inaitwanga reactive ama reaction. Aliniambia nikuwe mwangalifu chemistry na nikakuwa sizingatii sana, kumbe hata kwa mahubiri tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Whatever happens with you doesn't matter, but how you react about it is what matters. Ukisikia nyumba imeanguka, brrr, reaction ambayo ilichukuliwa ndio imesababisha. Kuna watu wanapitia mambo mengi na mazito, lakini nyumba bado imesimama, familia bado imesimama. Ni kwa sababu vile huwa wana react kutokana na hali ambayo wanaipitia. Na ndio maana ni vizuri ukawe mwangalifu that the devil doesn't find a chance to influence your reaction. Kwa sababu akiathiri kuitikia kwako kutokana na vile hali ambayo unaipitia, utaharibu. And you will find yourself doing an error. Unaweza kuwa hata wewe ni dada na uko strong than your husband. Usishike yeye, uweke chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu mmoja alikuwa anagongwanga sana na bibi. Alikuwa anapigwa proper. Akaenda akapata walimu. Mwambie bwana, huyo bibi yako ni kitu kidogo sana. Ni wewe mwenyewe tu ndio utadili na yeye. Haleluya. Sasa kwambia wewe twende. Na ukiingia leo uko umelewa, ukiingia the first thing unafanya zima taa. Na wewe unaongea na mimi na deal na yeye, nakusaidia. Jana anaingia kwa nyumba na anakaa kama amenyeshewa. Hiyo siku akajijaza. Uko wapi? Umbwa hii. Yaani nimefika na unioni. Na kwa hii nyumba taa imeenda wapi? Kuzima hivi ndugu akaingia, mtu wa mkono. Bibi akatoka huko. Oh, leo utaniona. Akasukuma mzee, mzee kuanguka, akaangukia penye jamaa huyo hapo. Huyo sasa ndiye aliamka, yeye akabaki chini. Sasa mzee anaongea, huyu akifanya kazi. Mzee anaongea, huyu akifanya kazi. Baadaye bibi akauliza, baba nani na umekula nini? Unatoka wapi? Akamwambia sitaki mchezo kwa hii nyumba. Kuwasha taa hivi, jamaa amemaliza kazi, bibi uso. Tangu hiyo siku akawa anaanza kuingia uoga. Na akajua hapo na mwanamume kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani hiyo ni Afro cinema tu. But violence huwa inaleta shida katika ndoa, katika familia. Kuna watu wanandoa alienda na mikono miwili lakini akatoka kwa ndoa na mkono mmoja. And that's how the devil works.
So how you are going to react, how you are going to react is going to determine the outcome. Bwana Yesu asifiwe. Let us not allow that. Kuna wakati unaweza finywa ukapelekwa kwa ukuta, lakini jizuie. Tafuta hata maji ukunywe na upumue na ujipe shughuli. But don't react. What is happening there, don't react on that. Bwana Yesu asifiwe. Familia zetu zinaenda kusimama. Hallelujah. Number 4, lack of fellowship and prayer in a family. Vitu vinasababisha familia inaanguka. Unaweza kuwa wewe ni mtu unakaa mbali na familia yako, lakini once in a while meet your family and sit down na unawaangalia kwa uso, utakuja kupata kuna kitu mgeni kimedunda kwa familia yako. Then you correct during that meeting. Fanya kikao na familia yako, itana mkae pamoja kama watu wa nyumba na mkazungumzie mambo. Na katika hiyo hali watoto pia watajua mambo haya yametokana na mkutano ambao ulikuwepo wa kifamilia. Kitabu cha Hebrews 10:25. Number 5. Never intimidate or neglect, but support. Usidharau, usichukie, lakini saidia. Kama wewe unatoka kwa familia, katika hiyo familia kuwa mtu wa kusaidia. Wako kwa nafasi ya kusaidia, lakini utapata nasaidia mtu wa nje, nasaidie mtu wa familia. Wewe ni sawa na mtu ambaye hajaamini. Haleluya. Maandiko yanasema, na tutasoma pale, saidiana haswa wa nyumba. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Kama wewe uko na connection, saidia ndugu yako apate mahali afanye kitu, na wewe utakuwa na mahali utakuwa atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe uko na mawaidha mazuri ya kubadilisha maisha, usiache ndugu yako anahangaika anapotea, na wewe uko na idea zenye unapatia watu wengine. Kama ni mtu anaweza akakusikiza, ongea na yeye na umshauri abadilike. Kuna watu wako kwa ndoa, lakini mume aliyezaa na yeye mtoto bado wanawasiliana. Ni hatia kubwa sana, na hiyo familia haitasimama. Hata kama anasaidia mtoto kule, ni hatia kubwa sana. Manake tunaenda kuona mama nyumbani, kumbe umeenda kukutana na baba mtoto. Kuna nyungu, msemo kwetu huku inasema nyungu iliyotengeneza mboga hizi mboga kali kali. Hiyo ukali haishangi ndani. Haleluya. Umeelewa hiyo? So wewe utaacha mume wako. Honey, let me go and check on my parents please. Okay, fine. Okay. Na kumbe huko umeenda na umeenda pia. Na huyu naye mkikutana unajua hangoji. Hey, you look beautiful. Eh? Mwambie we, I'm married. Let us talk about our child. Umeenda huko nini? Atakwambia I'm also married. Try to remember. Remember how we got our child. Ai. Na wewe Wakati anafanya sikia, na unajua akifanyanga hivyo shetani anakuanga tu mahali na kitu inaitwanga spray. Unajua spray? Spray unajua hata unaweza kuwa uko mbali lakini bora wafanye tu. Na unaanza hapo kaharufu kanaanza ku. Sasa ukitoka hapo watu watasikia tu perfume, lakini hata uko karibu hiyo perfume ikispray hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka huko, unatoka kuona familia, mama na baba, kumbe hapana. Sasa unabeba hiyo spirit inakuja kwa nyumba, na ukifika kwa nyumba wenye mlikuwa mnaelewana, wenye ugomvi inaanza from nowhere. A family breaks. Bwana Yesu asifiwe. Ongea ukweli kama wewe ni ndugu na uko na watoto, mtoto nje ya ndoa. Sema ukweli, watoto ni baraka. Watoto sio chanzo cha shida, watoto ni baraka. Ambia mke wako ukweli, mwambie nilicheza vibaya nikapata baba yako. Unasemanga baba yako ama mama yako. Ajue. Na wewe kama ni mama, kubali, elewaneni haraka na umwambie bring that child to the family. Na wacha niwaambie kitu wapendwa, wale watoto ambao wanafunguanga njia na baraka za familia ya watoto wengine ni watoto ambao ulitoka na yeye huko ukakuja na yeye.
Amen.
Hao ndo wanafunguanga. Na ndugu, kama wewe uko hapa na mke wako ako na mtoto nje, ulikutana na yeye akiwa na mtoto, saidia huyo mtoto, maanake huyo ndio first born, anafungua mlango ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Tusiruhusu familia zivunjike. Amen. Tusikubali, kwa sababu unapata mtu anachukua akili anawepeleka nje, anaacha hii familia hapa na inavunjika. Praise the name of the living God. Si ni mambo ambayo tunakumbana nayo? Si yapo? Yes, yako. Whether you like it or not, they are there. And they are destroying families. Make sure families stay together. Lakini if you are not agreeing, omba Mungu akupe maarifa jinsi utakavyo manage. Manake wakati mwingine mzee anaweza kukataa ama asikubaliane. Jipange, fanya kazi, fanya biashara na utafute mbinu vile utakavyomsaidia, na najua Mungu ni mwaminifu, lakini isikuwe ni chanzo cha kuvunjika kwa familia. Na msimuache huyo mtoto ateseke. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto mahali alipo akiteseka, nyinyi hamtawahi kuwa na amani na familia yako itavunjika. Because God looks at a soul. The soul. Anaangalia hii nafsi ambayo iko. You need to balance. Balance. Bwana Yesu asifiwe. Balance. Usikubali mtoto ateseke kwa sababu wewe umeingia kwa ndoa ingine mzuri, unadharau mtoto wako kule. That is part of the family. Na huyo mtoto kuna uwezekano hana uwezo wa kuongea juu ya hiyo familia ama ndoa yako, lakini wakati analia, Mungu anakasirika na anafunga mbingu juu ya hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu.
Pigia tu Yesu makofi kwa sababu ya mafundisho ya asubuhi. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Pigia tu Yesu.